Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wananchi Young African ambao walifungwa na Ihefu huko mkoani Mbeya, hatimaye wananchi wakapigwa kichapo cha goli 2-1 na wakawa wamepoteza mchezo huo, wakawa wamepoteza alama tatu mbele ya Ihefu. Sasa wananchi wanajiandaa, wapo katika maandalizi makubwa kwelikweli kuweza kuikabili timu ya Azam Sport Club Ramba Ramba, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Tukumbuke kwamba Azam ni timu kubwa na siku zote Azam wanapokutana na Young African ni timu huwaga ngumu kweli kweli, maana wananchi Yanga hutumia nguvu kweli kweli, kwa sababu Azam na yenyewe tokea iondolewe kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Sasa Azam imerudi katika upande huku wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Azam nao ubingwa wanauhitaji wa ligi kuu ya soka la Tanzania, na ndio maana tunaona Azam kila mechi wanaocheza wanahakikisha wanapambana kufa na kupona, angalau waibuke na alama tatu. Basi ikiwa ngumu kabisa, basi angalau hata alama moja. Sasa wananchi Young African wanaenda kukutana na Azam Sport Club, mechi ambayo itarajia ichezeke tarehe 22 siku ya Jumapili, lakini imebadilishwa ratiba na watacheza siku ya Jumatatu tarehe 23, ambapo wananchi Young African watashuka dimbani kwenda kuikabili timu ya Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, katika dimba la Benjamin Mkapa. Siku hiyo ndipo siku hiyo itajulikana kwamba je, wananchi tena leo watapoteza au wataibuka na alama tatu? Maana kama tunavyojua kwamba Azam Sport Club tokea waondolewe katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ni basi na wenyewe wamerudi huku kwenye upande wa ligi kuu, wanahitaji kuendeleza kupata alama tatu, hawahitaji kupoteza, hawahitaji unyonge katika timu yoyote ile. Azam wanahitaji ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Lakini sasa katika mahojiano ya Ally Kamwe, mwanahabari wa klabu ya wananchi Young African, yeye amesema wachezaji wote wa Young African wako vizuri, salama salimini, hakuna hata mchezaji hata mmoja mwenye shida hata ndogo. Wote wachezaji wapo salama salimini, wanazidi kujiandaa na mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kwenda kuikabili timu ya Azam Sport Club na kuishikisha adabu mechi ambao wanatarajia kuchezea hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanasema wananchi Young African wao hawahitaji kupoteza, wanahitaji kuziba pengo ambalo walipoteza mbele ya Ihefu huko mkoani Mbeya. Hawahitaji tena kupoteza mechi yoyote, yani afe mwizi au afe mlinzi, wanahitaji kuziba pengo hilo na hawahitaji tena kupoteza mechi yoyote. Ally Kamwe amesema hawatopoteza mechi yoyote kwa maandalizi haya waliyofanya na mazoezi haya wanaozidi kuyafanya, watahakikisha hawapotezi, watahakikisha wanawazibu matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club, watahakikisha wanawazibu kweli kweli mpaka waibuke na alama tatu za kibabe. Na pia Ally Kamwe amewaomba mashabiki wa Young African siku hiyo wajitokeze kwa wingi ili kwenda kuisapoti timu yao Young African. Yanga inazidi kujiweka vizuri, kwa hiyo siku hiyo mashabiki wajiandae kupata ushindi wa nguvu siku hiyo. Ndio maana amewaomba wajitokeze kwa wingi sana kuja kuishabikia timu yao Young African, kuja kuishabikia timu yao ya mabingwa wa African, yani wananchi Young African, hawa ndo mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo Ally Kamwe amewaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi sana siku hiyo ya Jumatatu kuja kuishabikia timu yao Yanga ikifanya maajabu katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Azam nao walipokuwa wakifanyiwa mahojiano nao wamesema kwamba wamejiandaa vya kutosha, hawaogopi mwananchi, hawaogopi Yanga. Wamesema kila wanapokutana na wananchi wao wamekuwa wakipoteza, licha ya kwamba wamekuwa wakitangulia kwa kushinda, lakini wamekuwa wakipoteza. Kwa hiyo wamesema wao wanahitaji nao kulipa kisasi, wanahitaji kuwashikisha adabu wananchi, hawawaogopi hata kidogo. Azam wamejipanga, wanahitaji kutoa alama tatu mbele ya wananchi, wanahitaji kutoa alama tatu mbele ya mabingwa wa kihistoria, yani Young African, afe mwizi au afe mlinzi. Wanasema Azam wanahitaji siku hiyo wachukue alama tatu, sio kinyonge, sio kinyonge kabisa. Wanasema wanahitaji kuchukua alama tatu, wanasema Unyonge imekuwa ni mwisho, kufungwa imekuwa ni mwisho. Wanahitaji sasa hivi hizi alama tatu wazichukue mbele ya wananchi kibabe kibabe, kwa namna yoyote ile watazichukua alama tatu hizi. Je, unadhani kweli Azam kweli watafanikiwa kuwazibu wananchi? Azam kweli watafanikiwa kuwazibu wananchi mabingwa wa kihistoria? Je, Azam ubavu huo wanao? Je, Azam wataweza? Ngoja tusubiri siku hiyo. Siku hiyo sio mbali, Jumatatu sio mbali, ngoja tuone. Je, maneno haya Azam ambao wameweza kuyaongea kwamba alama tatu watazichukua mbele ya wananchi, je, ni kweli? Ngoja tusubiri tuone siku hiyo itakuwaje. Je, Azam watachukua alama tatu au watapoteza? Ngoja tusubiri, maana wameongea kwa mbwembwe kweli kweli, wakijiamini, wakisema kwamba wao wamejipanga vizuri. Siku zote Azam hata akichezaga na Simba, siku zote Azam huwaga anahakikisha anashinda, na Simba huwa akikutana na Azam anapataga wakati mgumu sana kushinda. Sasa ngoja tuone kweli Azam kama ataweza kuwafunga Yanga, maana Yanga tokea msimu wa mwaka 2023 2024 tokea uanze, Yanga ameshakwisha kupoteza mechi moja, yani alama tatu amezipoteza mbele ya EF huko mkoani Mbeya, na hii ikiwa ni mara mbili mfululizo. Kila Yanga anapowafuata EF mkoani kwao huambulia kuchapo kichapo cha goli 2-1, yani Yanga huwa anapoteza. Kwa hiyo Azam nao wamesema uwezo huo wanao kama waliofanya EF. Azam uwezo huo wanao wa kumwadhibisha Yanga, Azam uwezo wanao wa kumfunga Yanga. Kwa hiyo wamepania kweli kweli mechi hii, wanasema kwa hali yoyote ile, afe mwizi au afe mlinzi, wanasema wanahakikisha lazima Yanga afungwe, lazima wamfunge Yanga. Je, maneno haya ni mbwembwe au watafanya kweli? Ngoja tusubiri. Watu wengi hasa mashabiki wa Yanga wanasema wanatamani angalau yani hata hiyo siku ya Jumatatu iwe hata leo, yani ili waone maneno hayo waliyosema, je, itakuwa ni kweli au wataumbuka? Maana wameongea kwa mbwembwe kweli kweli, kwa kujiamini na kusema kwamba sisi Azam timu yetu imekuwa bora sana na timu yetu imeboreshwa, tutahakikisha Yanga tunawafunga waumbuke tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwani EF wao ndo nani? Kwa nini EF kila mara wanawafunga Yanga? Kwani sisi, kwa nini tushindwe nini? Kwani sisi Azam tuna nini? Sisi Azam pia ni timu kubwa, ni timu ya matajiri na tutawafunga vizuri tu Yanga hao. Hao Yanga tutawafunga. Azam wametoa maneno haya kwa mbwembwe, kwa kujiamini kweli kweli. Ngoja tuone, maana Yanga nao wamejipanga kweli kweli, hawahitaji unyonge, hawahitaji kupoteza. Yanga wamewasikiliza tu Azam maneno yote waliokuwa wanaongea wakawasikiliza tu, maana siku zote hata unapokuwa unajitamba kwa mpinzani wako unaambiwa usimalize maneno, lakini Azam wao wameyamaliza maneno. Ngoja tuone Azam atakohoa au atajiziba au Azam atapigwa kipigo cha magoli mengi, maana tukumbuke kwamba Yanga ina kikosi kipana sasa hivi, haitegemei mchezaji mmoja. Wachezaji wote wa Yanga wana mmoja, wachezaji wote wa Yanga wana ushirikiano kweli kweli, na mchezaji wote atakayecheza basi mechi inahakikisha inaibuka na ushindi. Ngoja tuone Azam wataadhibiwa au hawataadhibiwa, maneno yao yatawaponza au hayatawaponza, maana Yanga ni timu kubwa. Ukizungumzia Yanga ni timu inayojiamini, ni timu ambayo haiogopi. Ngoja tuone itakuwaje. Ni mechi kubwa ambayo inasubiriwa na watu wengi kwa hamu waweze kuona kama mwananchi tena atapoteza, kama Yanga tena atapoteza au kama atashinda. Ngoja tuone Azamu atapona au atachapwa. Hii siku inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, watu wengi wanaisubiria kwa hamu waweze kuona. Ngoja tuone itakuwaje siku hiyo, kama watashinda au kama watashindwa. Ngoja tuone itakuwaje siku hiyo. Wananchi ni timu kubwa, wananchi ni timu kubwa sana barani Afrika. Yanga ndo mabingwa kihistoria. Ngoja tuone itakuwaje siku hiyo katika viwanja vya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Ally Kamwe amewaomba kama kawaida mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao Yanga itakapokuwa ikicheza na kuwashikisha adabu Azam Sport Club. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam, lakini hii ni Sam Media Online TV.